Serikali ya kaunti ya Kisii imepiga marufuku uuzaji wa mbolea ya aina yoyote sokoni katika kaunti hiyo. Hatua hiyo inalenga kukabili uuzaji na usambazaji wa mbolea ghushi. Aidha, wauzaji wa mbolea wameteta kuhusu hatua hiyo, huku kaunti ya Kisii ikisisitiza kuwa haitakubali uuzaji wa mbolea iliyo na uzani chini ya kilo 50. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaarifu kutoka Kisii.
Wiki moja baada ya maafisa wa DCI kunasa mbolea gushi iliyopatikana ndani ya jumba moja eneo la Kirwanda kule Bonchari, kaunti ya Kisii. Maafisa wa usalama kaunti ya Kisii na wakuu wa idara ya kilimo wameweka marufuku ya kuuza mbolea ya aina yoyote sokoni.
Our farmers should not go to the markets and purchase anything which is purported to be a fertilizer being sold in the open air market.
Serikali ya kaunti ya Kisii ikikiri kuwa mbolea ambayo ilipatikana maeneo ya Bonchari ni gushi na huenda ikaathiri mazao ya wakulima iwapo hatua haitachukuliwa.
The source of that fake fertilizer is not known and it cannot be traced. So it is a warning to the traders to stop selling fake fertilizers.
Waliokamatwa walipatikana wakichanganya mbolea ya ruzuku inayotolewa na serikali na kemikali zingine kisha kuipakia kwenye magunia. Wauzaji wa mbolea katika soko la Daraja Mbili wakishangazwa na hatua hiyo.
Kama msimamizi wa hii kikundi, nilikuwa naomba serikali yetu itupee muda kidogo, kwa sababu hii nayo imekuwa kama kustuliwa.
Kilio changu kwa serikali ni kwamba angalau serikali wapatie muda kidogo ili wauze ile stock yenye walikuwa nayo, alafu ndio baadaye wataacha kuuza kwa open air markets.
Licha ya machifu na manaibu wao kutumwa kuwaelimisha, hawajui pa kuanzia wala kumalizia hapa.
Mwenye alipatikana na hiyo mbolea akilibaki auzi mbolea, tujui penye analibaki anapeleka. Sisi tena hata tunui mbolea kwake. Ombi langu, naomba serikali utuhurumie.
Serikali ya Kisii ikisema haitaruhusu mbolea iliyo na uzani wa chini ya kilo 50 kuuziwa wakulima. Na agizo la serikali kusitisha mara moja kwa uuzaji wa mbolea ya ruzuku katika masoko mbalimbali kaunti ya Kisii inazidi kuzua hisia mseto. Serikali inasisitiza kwamba itakuwa ikitumia hata maafisa wa polisi kuwakamata wale ambao watakuwa wakikaidi agizo hilo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, katika soko la Daraja Mbili, kaunti ya Kisii.